Ndugu zangu, na wasalimu tena katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu, sababu bila Mungu hakuna kinachoweza kufanyika. Lakini Mungu huyu amesingiziwa mambo mengi sana. Kuna ambao wanamsingizia Mwenyezi Mungu ama Mungu amewatuma wakaue watu wengine. Lakini yote ni mambo tu ya kushangaza kidogo kwamba Mungu amewatuma watu wengine waende wakaue watu wengine. Ndio maana dunia itawaliki. Sasa baadhi ya mambo sio Mungu kaagiza. Maana nyinyi mnataka kila kitu Mungu tu, kila kitu Mungu tu, kila kitu shetani, shetani. Mambo mengine ni watu nyie wenyewe. Inawezekana Mungu atume watu wengine wakaue watu wengine. Inakuingia akilini kweli? Yani inakuingia akilini? Sasa ukisema mambo yote haya yanayoendelea, ni wazi kwamba tupo kwa ajili ya kutoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo au maisha ya kuungaunga. Hii kitabu soma kimepotea, kipo kitabu cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Wajua viongozi wanapitia nyakati ngumu sana wa Afrika. Wana hali mbaya viongozi wetu. Kwa mkiwa mnaiombea Israeli, samahani sana lakini siwafundishi kazi. Mkiwa mnaiombea Israeli, lakini waombeeni viongozi wetu pia. Viongozi wa Afrika wanahenyeka. Wanateseka. Huku nyuma tumemweka kiongozi wetu huyu, baba huyu John Pombe Joseph Magufuli, aka Bulldozer au tingatinga walivyomwita wenyewe, mzee wa kutumbua majipu, mzee wa kunyoosha, na amewanyoosha watu vizuri sana mpaka dunia yenyewe ikamkubali. Bunge la Marekani, Umoja wa Kimataifa, siku amekufa, walikaa dakika 45 kumjadili John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo sasa cha msingi ni wazi kwamba lazima mjifunze kutokujifunza na kujifunza. Iombeni Afrika. Kwa tumetoa kitabu hiki kinasema kwamba nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika, nyakati ni ngumu, wamefungwa. Wamefungwa viongozi wote wamefungwa, hawawezi kuamua kila kitu. Wamefungwa. Tumezungumzia kuanzia mwaka 1900, mwaka 1810. 1810, 1910. Kitabu hiki kimetabiri, kimeenda mpaka mwaka 2060, 2063. Yaani kimetabiri Afrika ya sasa ni ile ile mpaka mwaka 2063. Ni vizuri ukipata kitabu hiki ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Hauoni Kongo inaangamia? Hauoni Afrika ya Kati inaangamia? Hauoni Sudan inaangamia? Kwa hiyo ni vizuri kupata pia. Lakini pia vile vile tumekuja na kitabu kingine ambacho ni kipya kabisa cha mfumo wa Kibabilon na maisha magumu kwa mwanadamu. Mfumo wa Kibabilon na maisha magumu kwa mwanadamu. Maisha ni magumu, wameamua kumalizana huko Mashariki ya Kati. Kwa cha msingi ni kwamba lazima upate taarifa na maarifa. Kitabu ni akiba ya baadaye kwako na kwa vizazi vingine. Ukombozi wa kifikra. Tumemzungumzia Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Kiboko ya wahuni, kiboko ya matapeli. Vita vya Ukraine kule ameshashinda. Mpaka sasa hivi Marekani anahangaika. Marekani mpaka sasa hivi anahangaika na yumba hajui cha kufanya. Wamefeli nchini Ukraine. Wamefeli nchini Ukraine wa Marekani. Wamefeli vibaya. Oh, bora ningemsikiliza mama. Kipigo kimekolea mpaka wanasema bora ningemsikiliza mama. Watoto wa Ukraine, watoto wadogo, vita vilikuwa ni vigumu kiasi kwamba mpaka ikafika hatua Zelensky ama Zorozenski, ndugu yangu Santiago kutoka kanda ya Ziwa Katoro, Buziku huko kanda ya Ziwa huko, ananiambia kwamba kule Buziku yuko mganga, yuko mganga ambaye amekuwa akimwombea Vladimir Putin ashinde vita. Mataifa zaidi ya 50, 67 mpaka 100 na wote walikuwa upande wa magharibi, upande wa Zelensky wote. Oh, uvamiaji, uvamiaji. Sasa hivi sasa Putin alivamia Ukraine. Putin alivamia Ukraine. Sasa hivi Marekani kavamia Gaza. Mkojo mdogo mdogo. Mkojo mdogo mdogo. Sitaki kumalizia hapo. Najua mnafahamu, malizieni huko mnajua nyie. Mkojo mdogo mdogo. Sasa Urusi, Marekani na washirikina, Marekani na washirika wake. Samahani nimesema washirikina. Marekani na washirikina wake. Oh, Marekani na washirika wake wote wamechambia, wamekalia kuti kavu kule Ukraine. Manake hali ni tete kama sio tetele. Kipigo cha mbwa koko. Urusi ameshatoa mstari mwekundu, mwenye kuvuka avuke. Mwenye kuvuka avuke.
Vladimir Putin juzi alikuwa hapo Saudi Arabia, ameingia kama mwewe Saudi Arabia, wanamwangalia tu. Oh, tutamkamata muuaji mkubwa, Putin ni muuaji mkubwa, tutamkamata. Haya, mkamateni sasa, mkamateni. Sio kila mtu anaweza akakamatwa kirahisi rahisi. Putin hakamatiki, hashikiki. Mambo ni mpwito mpwito. Nchini Ukraine, Zelensky amekalia kutikavu, analalamika. Bunge la Marekani, sio bunge by the way, baadhi ya wabunge wa Marekani Republican wamesema mwaka huu 2023 ndo mwaka wa mwisho kuisupport Ukraine, ndo mwaka wa mwisho kuisupport Ukraine. Lakini niwakumbushe kitu kimoja, msiwaamini sana Marekani. Msiwaamini sana Marekani. Lakini pia usahau kuna kitabu kingine hiki cha Afrika chimbuko la ustaarabu duniani. Maana nyinyi watu huko duniani, oh, kila kitu mzungu, kila kitu mzungu. Mnaamini mzungu ndo kila kitu. Kumbe karibia 70% ya mambo mengi amegundua mtu mweusi. Ulikuwa unafahamu hilo? Huwezi kujua. Kwa sababu umeikataa historia yako, umekumbatia mambo ya watu wengine, ndio maana mambo hayaendi. Unakataa historia yako, umekumbatia mambo ya watu wengine. Afrika chimbuko la ustaarabu duniani. Sisi ndo Afrika, na sisi ndo wafalme, na sisi ndo chanzo cha mambo yote duniani unayojua wewe. Ila kwa sababu umekataa historia yako, umeamua kukumbatia mambo ya watu wengine, hauwezi kuyajua haya. Kwa kifupi ni kwamba bado mambo ni magumu. Mambo bado ni ya moto. Mambo ni mukide mukide. Sasa katika historia, Marekani kama taifa kubwa yenye nguvu duniani hawezi kuwa msaada siku zote. Hawezi kuwasaidia watu wote katika historia. Ni ngumu sana. Amefeli nchini Ukraine, amefeli nchini Mashariki ya Kati, alifeli Afghanistan, amefeli maeneo mengine yote mpaka sasa. Hali ni ngumu. Marekani hawezi kuisaidia dunia kama vile ambavyo amekuwa akiongea kwamba hawezi kuisaidia dunia Marekani. Mambo yako tofauti sana. Sasa ukiangalia sasa hivi vitu vinavyoendelea, Marekani na Umoja wa Kimataifa wametoa angalizo. Kwa mara ya kwanza Marekani amemuonya Myahudi. Myahudi aache kunyanyasa wa Palestina. Myahudi aache kuua Palestina. Myahudi akiendelea kufanya hivyo, huenda kuna hatua kadha wa kadha zikachukuliwa. Hizo ni kauli za Marekani chini ya Umoja wa Kimataifa. Lakini fahamu ya kwamba usimwamini sana Marekani. Tunafahamu ni kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Kuna uchaguzi mkuu 2024 nchini Marekani, na Waarabu wa Marekani milioni 2.5 wamesema wazi ya kwamba hawatampa kura Joe Biden 2024. Hawatampa kura Joe Biden 2024 kwa sababu tu Marekani amehusika pakubwa. Amehusika pakubwa katika kuvamia, kusababisha majanga na matatizo ndani ya Gaza. Kwa hiyo Waarabu, Waislamu waishio nchini Marekani wametoa msimamo wao kwamba hawaendi, hawawezi, hawatampigia kura Joe Biden kwa sababu amekuwa ni chanzo cha matatizo Mashariki ya Kati. Sasa kauli ambayo ameizungumza Joe Biden